Yu ebwana, msanii Justinbieber, mzee wa kupiga billion views huyu anajulikana kama vile Justinbieber. Bwana, kipaji chake kilianza akiwa mdogo, toka miaka 10 tayari dogo ana mahit song kibao. Lakini sasa hivi amekaa kimya kiasi sababu fulani hivi ambazo zote tunazijua, niliweza kukuelezea kupitia video zangu nilizoziposti hapo awali. Sasa msanii Justinbieber, kitambo madada zetu hawa walikuwa wanamtamani kweli kweli, sababu alikuwa ni handsome boy. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Angalia picha zake tu nilizokuwekea ama thumbnail ya hii video, utaona bwana, mambo hayajakaa sawa kwa msanii Justinbieber. Yani sijui mambo yakoje, mbona yuko hivi, hali yake imerudi chini, afya yake inazidi kuzorota na konda, yani uhandsome umepotea, uzee, na ana mtoto mmoja tu. Kwa hiyo asilalamike eti majukumu ya mtoto, ana mtoto mmoja tu, lakini hali yake imekaa kama hivi, japo wengi wakisema kwamba itakuwa ni Diddy effect, yani itakuwa ni ile siri yake iliyofichuka, kwa kuwa watu walijua kwenye kweli kabisa Justinbieber aliweza kulala na P Diddy alipokuwa mdogo, japo haikuwa makosa yake, lakini yani yeye alitili P Diddy naye ni mnafiki kweli, aliweza kumtilia madawa ba mdogo, alafu akamfanya aliyomfanya, akampa uselebu na akampa na superstar na hela. Lakini mimi mtazamaji, namchompendea P Diddy ni kuwa hakudhulumu yeye. Mnaongea freshi kuhusu unataka kuwa superstar, unataka kuwa na nyota ni wa uselebu ama na superstar na pesa, anakwambia wewe basi fanya hivi, na ukishamaliza hivyo anakupatia kile unachotaka. Sasa mimi sioni kuwa P Diddy hapo ni mnafiki. Naona si ni maelewano mtazamaji. Sasa kama ni maelewano, mimi sioni kama kuna ubaya, lakini kwa Justinbieber inasemekana aliweza kumdhulumu Justinbieber, ndio maana hali yake sasa Justinbieber imekuwa mbaya zaidi. Meneja wa Justinbieber anasema kwamba huwa wanahofia sana Justinbieber akilala usingizi masaa mengi, lazima wamwamshe ili wajue kuwa bado yupo hai, kwa sababu Justinbieber kwa sasa anatumia madawa mengi ya kulevya, anapitiliza sana dozi, anaipitiliza huyu msanii Justinbieber. Hii ni kutokana na hali yake hii, hii ni kutokana na hii hali yake iliyomuaffect mpaka sasa bado anazidi kutumia madawa. Angalia picha zake za zamani mtazamaji, tokea akiwa utoto kula na miaka 18, 19, alafu angalie na hizi picha zake za kisasa. Basi utakuja kugundua kwamba msanii Justinbieber kiukweli anaugua ugonjwa fulani usiojulikana, sababu angalia tu hali yake imezidi kudhoofika. Lakini alikuwa amekaa kimya mpaka juzi juzi hapa ameweza kurudi na album yake ambayo inajulikana kama vile Swag. Ni album fulani hivi ameitoa pwapwa, ameitoa na hii album ameweza kuitengeneza album fulani hivi ina nyimbo 21. Ni bonga bonga la album mtazamaji, wewe ukisikia ina nyimbo 21, basi ujue sio album ndogo, ni album kubwa, sababu umezoea kuona album mtu ana nyimbo 9, nyimbo 11, lakini yake yeye ameitoa ikiwa na nyimbo 21. Ni kumaanisha sasa hivi Justinbieber mzee wa kupiga billion views ameweza kurudi kwenye game lake. Bado hatujaona video yake hata moja. Ameachia nyimbo 21 lakini hajatoa, zote ni audio, bado video hajatoa. Lakini wapo atatoa video, tutazidi kuona kama hali yake imeimarika ama bado iko vile vile, mtazamaji, na kila kitu nitazidi kukujulisha hapa hapa kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Cha msingi tu usahau ku like, una subscribe, una share pia kwa marafiki zako ili na wao waweze kupata uhondo kamili kuhusiana na mambo ya huyu mwamba Justinbieber mwenyewe na hali yake ipoje mpaka sasa. Nitazidi kukujulisha kila kitu, ila kama unazidi kumkubali Justinbieber, basi ndondoshee comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ila kama unaona kwamba Justinbieber alizengua, basi dondosha comment niambie bwana Justinbieber alizengua hapa.